Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo tarehe 9 mwezi wa 8 2022, siku ya Jumanne. Leo tutakapomzungumzia Adrien Rabiot, Guido Rodriguez, lakini tutamzungumzia Sergej Milinkovic-Savic, lakini hatutamwacha nyuma Benjamin Sesko. Tutamzungumzia pia Wesley Fofana, Timo Werner na bila kumsahau Nicolo Zaniolo, lakini mwisho kabisa hatutaacha kumzungumzia Jason Denayer mwenye umri wa miaka 27. Basi kwa kuanza ni waombe kama hatujawa familia ya Amare Media, ulike, ucomment, pia ubonyeze kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe iwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka katika akaunti yetu, kutoka katika chaneli yetu ya Amare Media. Hivyo Manchester United wamefikia makubaliano na Juventus juu ya ununuzi wa kiungo wa kati wa Ufaransa Adrien Rabiot mwenye umri wa miaka 27 kwa dau la awali la euro 15 milioni. United pia wamemuulizia kiungo wa kati wa Real Betis na Argentina Guido Rodriguez mwenye umri wa miaka 28. Kiungo wa kati wa Lazio na Serbia Sergej Milinkovic-Savic mwenye umri wa miaka 27 pia bado yuko kwenye orodha ya wachezaji wanaonyatiwa na Manchester United. Mchezaji mwingine anayelengwa na United ni mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko mwenye umri wa miaka 19 ambaye anakaribia kukubali mkataba wa kujiunga na RB Leipzig kutoka Red Bull Salzburg. Chelsea wanajiandaa kutoa ada ya juu zaidi duniani katika jitihada za kumsajili beki wa Ufaransa Wesley Fofana mwenye umri wa miaka 21 kutoka Leicester City. Mshambuliaji wa Chelsea Mjerumani Timo Werner mwenye umri wa miaka 26 atafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu leo Jumanne kabla ya kurejea RB Leipzig. The Blues kwa sasa wanapungukiwa na euro 10 milioni kuliko Leicester kumnunua Wesley Fofana. Roma wamekataa ombi la Tottenham Hotspur kumnunua winga wa Italia Nicolo Zaniolo mwenye umri wa miaka 23 kwa mkopo wenye kipengee cha lazima cha ununuzi. West Ham wamekubali ofa ya pauni milioni 15 kutoka kwa Fulham kwa ajili ya mlinzi wa Ufaransa Issa Diop, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 akitarajiwa kusaini mkataba wa miaka 5 na The Cottagers. Fulham wamepewa ofa ya beki wa Ubelgiji Jason Denayer mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Lyon kumalizika. Arsenal na Liverpool wameonyesha nia ya kutaka kumsajili winga wa Hispania Yeremy Pino mwenye umri wa miaka 19 kutoka Villarreal. Kiungo wa kati wa Inter Milan na Croatia Marcelo Brozovic mwenye umri wa miaka 29 ndiye anayelengwa na Liverpool kama kiungo wa kati wa dharura. Beki wa kushoto wa Hispania Alex Moreno mwenye umri wa miaka 29 amekataa nafasi ya kujiunga na Nottingham Forest na atasalia Real Betis. Monaco wana nia ya kumsajili beki wa Manchester United na Ivory Coast Eric Bailly mwenye umri wa miaka 28. Hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo hapa Amare, na karibu wakati mwingine. Tuendelee kukusisitiza tu kama haujawa mwanafamilia wa Amare, kuomba ulike au comment pamoja na kubonyeza kitufe chekundu chenye maneno yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu Amare Media. Asante sana na uwe na siku njema.